Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Leo Mashinani. Mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Peter Munya mapema hii leo aliongoza wenzake kumfariji rais mstaafu Mwai Kibaki kutokana na kifo cha mkewe Mama Lucy Kibaki. Wakati huo huo, serikali imetoa ratiba ya mazishi ya Mama Lucy Kibaki. Hapo kesho barabara ya Chiromo itafungwa kati ya saa 1:30 hadi saa 4 mchana, wakati ibada ya wafu itakuwa ikiendelea katika kanisa la Consolata Shrine. Mipango hiyo imetangazwa na katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje Karanja Kibicho.
There will be a Requiem Mass tomorrow on Wednesday, 4th of May, at the Consolata Shrine in Westlands. Mass will begin at 9:30, and this Mass is open to the public. Members of the public are advised to be seated by 9 a.m. Members of the public who wish to stand by the roadside as the convoy meanders through the road to pay their last respect are welcome to do so. On Saturday, May 7th, the body of the late Mama Lucy Kibaki will be taken to Othaya for the final rites. An interdenominational funeral service will be held at the Othaya Approved School. The service is scheduled to begin at 10 a.m. Those who wish to attend are advised to be seated by 9 a.m.
Tukiendelea na taarifa nyingine mtazamaji, halmashauri ya kitaifa kuhusu mazingira nchini NEMA na ile inayoshughulikia kudhibiti sumu zimewakamata watu wawili mjini Nairobi kwa kupatikana na kemikali ambazo ni hatari kwa mazingira. Kadhalika, NEMA imeonya dhidi ya kutumia bidhaa za sumu kwa minajili ya kuhifadhi mbao. Baadhi ya wafanyabiashara wa mbao wamekuwa wakitumia bidhaa hiyo bila kuzingatia maelezo yaliyowekwa kwenye vibandiko, jambo ambalo linahatarisha ama lina athari kubwa kwa mazingira.
The use of these chemicals they use to treat timber, where the timber merchants are using it to treat timber. This chemical is very, very hazardous in that it has got some carcinogenic effects when either inhaled or when it comes into contact with human beings. Basically, the issue was raised when we found that most people are using these chemicals along the roadsides where we have got drainage canals, and they are treating the timber and then spilling all these chemicals, which goes to the aquatic environment.
Sisi ni kununua tu tunanunua, juu customer akiingia anasema kama anauliza kama atatibiwa bao. That's the nini, hiyo ni service tunawapatia. Lakini hatukuwa tunajua ati ni baya kutumia hiyo chemical.
Na mtazamaji, basi kama nilivyokuelezea hapo awali, leo ni siku ya kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari kote ulimwenguni, na hapa nchini Kenya sherehe hizo zinaendelea katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Na hivi sasa basi namrushia mwanahabari mwenzangu ambaye ametuandalia taarifa fupi kuhusiana na sherehe hiyo, Francis Mtalaki atuarifu na mengi zaidi.
Naam, basi natumai kufikia sasa imekuwa ni siku ya kufana kuanzia mida ya saa 3 ambapo ndio shughuli nzima ilikuwa imeanza kusherehekea siku hii ya uhuru wa wanahabari humu nchini na sawia katika dunia nzima. Wakenya basi wameweza kushuhudia mengi kuhusiana na nyanja hii katika kipindi cha miaka nenda miaka rudi, na kwa sasa basi yapo mengi ambayo yanaendelea kule nyuma kuhusiana na suala hili, na mengi yameweza kuzungumzia kuhusiana na uhuru wa wanahabari. Je, ni nani ambao wanapaswa basi kutoa mwelekeo thabiti kuhusiana na sheria Ambazo zinazidi kuundwa sawia na vile vile usalama wa wanahabari. Ni mambo chungu nzima kuhusiana na zile mambo ambazo tumeweza kufanya katika kipindi ya miaka nyuma, na kwa kizidi kwenda mbele basi ni yapi ambayo yanazidi yanapaswa kufanya basi au kuweza kutiliwa maanani ili nyanja hii ya wanahabari iweze kuwabuni, iweze kuboreka hata zaidi na mengi pia iweze kujitokeza. Na basi kilele cha sherehe hizi hii leo basi ni kongamano la siku moja, itakuwa basi ni kuweza kuwatuza baadhi ya wanahabari ambao wamekuwa wakifanya vyema katika mwaka 2015, na hivyo basi vipo vitengo 10 ambavyo vimeweza kutolewa na baraza la wanahabari humu nchini, na vitengo hivyo vinaenda kuanzia nyanja ya afya, vile vile iko nyanja ya vile vile ya mazingira na vile jinsia na vile vile uongozi mwema pia upo umeweza kujumuisha katika baadhi ya vile vitengo. Na hivyo basi tutakuwa tukisubiria ni kipi ambacho kitaweza kujitokeza humu katika kongamano hili. Na vile vile ifahamike kama shirika la Standard limeweza kuweza kuwakilishwa vilivyo kuhusiana na wale ambao wameweza kufika. Naweza kusema kwamba zaidi ya wanahabari 20 kati ya 75 basi wameweza kuteuliwa. Hivyo basi kuna mchaka mchaka hapa ndani na hapa KTN na KTN News ni kwamba tupo wengi tu, nikianza na mimi mwenyewe, yupo Mashirima Kapombe wa KTN Leo, Ali Manzu mwenyewe wa KTN Leo, shukran sana, na vile vile tupo naye Zubeida Koome, Timothy Othieno na vile vile Baya na Samuel Chepkoni pia ni mmoja wale ambao wameweza kuhapa. Pia nimeweza kumuona Victor Ogale na vile vile Francis Ontomwa. Hawa ni baadhi tu ya wanahabari kutoka kitengo cha KTN na KTN News ambao wapo kwa sasa. Lakini ili kuweza kupata mengi kuhusiana na sherehe hii ya leo, basi nipo naye afisa mkuu mtendaji wa baraza la wanahabari humu nchini ambaye anafahamika kama Media Council of Kenya. Basi ataweza kutueleza mengi kuhusiana na sherehe hii ya leo na ni vipi basi kuanzia mwendo wa saa 3 hadi sasa ni kipi kimeweza kutendeka na hadi kilele ni kipi kipo. Naam, shukran sana kwa kuweza kujiunga nasi bwana afisa mkuu mtendaji. Na moja kwa moja basi yale ambayo ameweza kuzungumza kuanzia mwendo wa saa 1 hadi saa 3, basi kwa kifupi ni kipi ambacho kimeweza kujitokeza?
Kwanza kikao hiki cha waandishi wa habari mwanzo mwanzo cha kuja tumekuja kusherekea waandishi wa habari ambao wamefanya kazi yao kwa njia iliyofaa na ambao wameshapigania uhuru wa vyombo vya habari sio tu humu nchini hadi sio humu nchini tu, hata dunia nzima. Kutoka saa 3 hivi tumeshakuwa na kikao hiki na tumesha discuss mambo mengi sana ambayo yanahusika na uhuru wa vyombo vya habari. Kwanza kwanza tumeshajiuliza maswali tofauti tofauti juu ya regulation ya media. Tuna sheria kadha wa kadha ambazo zimeshaundwa na serikali yetu au bunge letu, na hizi sheria zimeshakuwa tata katika uhuru wa vyombo vya habari. Kwa mfano kuna ile sheria inaitwa KICA ya 2013 ambayo iliwafanya waandishi wa habari na Union of Journalists na Media Council waende kotini kwa sababu ile sheria ilikuwa inakandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Pili, tumeshajadilia kuhusu safety na security ya waandishi wa habari. Sisi tuwajiuliza sasa nani responsible katika safety ya uandishi wa habari? Kuna waandishi wa habari ambao hawalipi hela za kutosha, mishahara hawalipi, wakilipwa ile mishahara inachelewa. Kuna wengine ambao wanachangia katika taarifa za vyombo vya habari lakini hawalipi vizuri. Kuna wengine ambao huwa wanadhulumiwa na wanasiasa, wanadhulumiwa na wafanyabiashara tofauti tofauti. Sasa wale watu nani anawaangalia? Yale maswali pia yameshachangiwa katika mjadala wa leo. Swali la tatu ambalo sasa linajadiliwa ni kuhusu regulation ya katika media. Tunajiuliza kuna social media. Sasa hii social media itakuwa regulated vipi? Watu huwa watu wame raise concern juu ya vile social media inatumiwa na wananchi wa Kenya, vile bloggers wanafanya kazi, responsibility yao. Watu wameuliza maswali juu ya hayo mambo. Sasa haya mambo yote yamejadiliwa na tunaweka pamoja ili tuweze kuyajadili baada ya huu mkutano.
Labda pia kuna sherehe, ni kipi ambacho basi mnapania kukikamilisha katika mwendo wa saa 11, saa 12 hadi mida ya saa 3?
Mwisho mwisho kutoka saa 12 hivi tutakuwa na celebration ya waandishi wa habari ambao wamefanya vizuri sana katika uandishi wa habari. Kuna media awards ambazo tutaweza kuwatuza waandishi wa habari kutoka vyombo tofauti tofauti vya habari. Hawa ni waandishi wa habari ambao wamesimama kitete, ambao wamefanya kazi yao vizuri, ambao wameshazingatia maagizo au kazi yao kwa njia iliyofaa. Kwa hivyo tuna categories tofauti tofauti, tuna categories 12 na mwaka huu zimekuwa chache kuliko miaka iliyopita, na tuna Chief Justice ndiye atakuwa mgeni wetu wa heshima katika evening gala ya Media Awards.
Na labda wa Kenya ama watazamaji watarajie nini katika kilele cha siku ya leo?
Tutamjua mwandishi wa habari ambaye ameshajitolea na ambaye ameshakuwa namba ya kwanza katika hii competition. Tulipata waandishi wa habari mastori 10 kama 1,000 ambazo zilituletewa na tukafanya judgment. Kwa hivyo huyu journalist ambaye atakuwa ameshinda watu kama 1,000. Kwa hivyo ni jambo la kufurahia katika ile kazi.
Na labda unaweza kutueleza tu zile katika njia moja ya kuweza kuchagua yule ambaye ndio atakuwa mshindi katika kitengo fulani, huwa ni vipi basi, huwa inaanza vipi baada ya mwanahabari kuweza kutoa na ile kazi yake ambayo alikuwa akiifanya katika kipindi cha mwaka mmoja hivi?
Huwa kama mwezi wa pili ama mwezi wa tatu hivi tunawauliza waandishi wa habari wote nchini tukipitia vyombo vya habari watuletee zile story ambazo wamesha file katika mwaka huu wote kutoka July last year. Alafu tunakuwa na judges ambao wameshachaguliwa kutoka vyombo vya habari ambao wana ujuzi mwingi sana katika uandishi wa habari, au pia walimu ambao wanafundisha katika university. Hao wanapitia katika zile hadithi zote. Alafu tuna level ya tatu, level ya pili ambao tuna jaji wengine kama 10 hivi pia ambao wanapitia katika zile hadithi. Kwa hivyo kuna level tatu. Kwa hivyo hii kazi ni kazi ambayo imeshafanywa kwa uchunguzi sana na transparency, na hatujakuwa na tatizo hata moja kutoka tulianza hii kazi miaka 5 iliyopita. Kwa hivyo ni kazi nzuri ambayo tumeshaifanya sisi watu wa Media Council.
Na pia labda nikupe kitendawili tu, labda mimi pia nipo, sijui kama una fununu yenyewe yote, labda kuna lolote.
Confidentiality ndio kitu cha kwanza. Mimi sijui nani ameshinda, sijui ni akina nani, lakini najua kuna watu 74 na kuna waandishi 32, lakini sijui ni akina nani.
Naam, shukran sana basi. Huyo amekuwa basi ni afisa mkuu mtendaji katika baraza la mitihani humu nchini akiweza kizungumza nasi basi kuhusiana na sherehe hizi za leo, na akisema basi kwa sasa basi siri ndio itabakia kuwa siri hadi pale wale ambao wanahusika na kuweza kupasua ile mbarika ya wanahabari bora basi itakapofika mwendo wa saa 12:30 hivi ndio mchaka mchaka wa sherehe hizi utakuwa ukianza rasmi. Hivyo basi tutakuwa tukisubiria kuona ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri, lakini cha mno ni kwamba shirika la Standard na vile vile KTN News na KTN Leo basi wanahabari tumewakilishwa vilivyo, na kwetu sisi basi ambao tumeweza kufika hapa na wale ambao hawajaweza kufika basi ni kuweza kusema kila la heri kwa kila mmoja ambaye ameweza kuteuliwa katika vitengo mbalimbali. Vitengo hivi basi niweze kukufahamisha kabla sijaweza kukuregesha katika studio zetu ni kwamba katika kila kitengo wapo wanahabari watatu ambao watakuwa wanachuana, na hii ni baada ya ule mchujo ambao ulikuwepo katika kipindi kuanzia mwezi Februari, ambapo waandishi ama wanahabari basi waliweza kutoa nafasi zao, nafasi ya kazi zao ambazo waliweza kufanya katika kipindi cha mwaka 2015. Kufikia sasa basi na kuregesha studio zetu zilizoko katika barabara ya Mombasa kwa mengi zaidi na taarifa zilizoko katika siku ya leo. Kwako.
Asante sana Francis Mtalaki. Nafikiri ni baraza la wanahabari wala sio ile jina ambalo lilitaja hapo awali. Mtazamaji, hivi sasa basi tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Mark Namaswa aliye katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi kutuarifu na mengi tu yanayoendelea, wakati ambapo viongozi wakuu wa upinzani wanatembelea sehemu ambayo jengo liliweza kuporomoka. Mark Namaswa, labda ni kitu gani kinachoendelea kwa sasa?
Naam Manzu, wakati huu ni wakati ambapo vinara wa CORD waliamua kuzuru eneo la Huruma, na kwa bahati mbaya ukatokea mtafaruku hapa, watu kadhaa Kupigwa, wengine walikuwa wanarusha mawe. Lakini saa hizi hali imeanza kutulia kiasi. Na nikikurejesha kwa mada kuu ya siku ya leo katika eneo hili ni kwamba idadi kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu ni kwamba watu 23 wamethibitishwa kufariki, huku wengine 95 hawajulikani waliko, na bado shughuli ya uokoaji inaendelea. Na pia kile kisa cha asubuhi mida za saa 10 asubuhi ambapo mtoto mchanga wa miezi 6 alipatikana, pia kimekuwa cha kuridhisha kiasi, kwa sababu babake ama mwanaume anadai kuwa babake pia amejitokeza. Anasema jina lake ni Ralson Wasike na mamake mtoto anajulikana kama Eunice Bosibori. Na mtoto anasemekana kwamba alipatikana akiwa kwenye karai ama basin, akiwa pia ndani ya blanketi, na alikuwa katika hali nzuri kiafya, ingawa alikuwa mwili wake ulikuwa umepoteza maji.
Nadhani hivi sasa tutaacha tusikie kutoka kwa viongozi hao ambao wako katika sehemu hiyo, tusikie ujumbe gani wanao kwa wananchi.
Kuwafariji, manake mmekumbwa na janga kubwa sana. Wengine wenu najua mko hai kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, labda nyinyi vile vile mngeenda kwa hii ajali. Wanasema ati ajali haikingiki, lakini kuna ajali zingine ambazo zimepangwa. Zile zimepangwa kwa sababu ya ufisadi. Na kama mtu anajenga nyumba kwa njia ya haraka haraka bila kufuata taratibu na mpango ambayo imewekwa, hiyo ni kama mtu ambaye anapanga kuua watu. Manake wewe ambaye unaingia ndani ya nyumba huna habari ya kwamba jamaa alikata kona hapa na pale bila kufuata taratibu ambayo imewekwa. Nyumba inaporomoka, alafu watu wengi wanakufa, wengi wanapata majeraha na wengi wamepata hasara. Lakini nyinyi mmenusurika, ni sababu tunasema Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Sisi tumekuja kama marafiki wenu, kama wani wenu, ndio sababu tumefika. Kuna mambo ambayo mpaka sisi tuyarekebishe, lakini hiyo sio hatukuja kusema hapa. Haya tutasema mahali pengine ambayo inafaa. Hapa nyinyi nyote mko na hasara kubwa, lakini vile mmeambiwa, tutahakikisha kwamba mmepata ridhaa ya kutosha ili muweze kuanza kujenga maisha yenu mkiendelea mbele. Hiyo ni muhimu zaidi. Kwa hivyo wengi wetu wameshafika, hata ile serikali ya juu ilifika hapa. Nasema wakati huu mpaka tuungane pamoja kama Wakenya ili tuweze kupanga maisha ya wale watu ambao walipata athari siku hiyo ambayo haya yalifanyika yote. Poleni sana, poleni sana kwa yale ambayo yamefanyika, na tupo na nyinyi. Sasa mmeambiwa yale ambayo sisi tumeleta, bado hapo leo tumeletea nyinyi magunia makilo 400 ya sukari, zile bales mfuko 50 ya unga, alafu tumeleta crate 30 ya maji na bundles 5 ya blanketi. Haya inaweza kuwa ni kama tone ya maji kwa bahari, lakini imefika na tuna hakika ya kwamba itasaidia pale ambayo itasaidia. Kwa hiyo nyinyi mbaki salama salameni, na asanteni sana.
Sasa ningeomba watu waende kwa faili moja hivi, tutoke nje, alafu our principals watoke nje kwa njia ambayo ya nini, tafadhali.
Tafadhali watu wote watoke nje.
Sikiza vile mmeomba, tafadhali sikizeni wananchi, tokeni ile mlango mwende vile mmeelezwa.
Ambao mwende upande kwanza.
Na mtazamaji, basi kama unavyoona hapo, picha hizo zinakujia kwa njia moja kwa moja kutoka mtaa wa Huruma, sehemu ya tukio lile la kuporomoka kwa jumba siku ya Ijumaa, ambapo leo ilikuwa ni siku ya viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa ODM Raila Odinga, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na hata kiongozi upande wa Ford ambaye pia aliweza kufika hapo siku hii ya leo. Awali waliweza kuzungumza hao, lakini tumeweza kupata taarifa ya kiongozi wao mkuu wa CORD ambaye ni Raila Odinga hapo, ambao wamefika kuwafariji baadhi ya wale ambao walikuwa wameathirika na mkasa huu wa siku ya Ijumaa, na si kuwafariji tu bali pia kutoa chochote kile ambacho walichonacho kidogo tu angalau kuwapa pole. Awali kabla ya wao ama baada ya wao kuingia tu, kulikuwa na hali ya mtafaruku kama vile mwanahabari mwenzangu alivyokuelezea Mark Namaswa, na ikawa ni ile hali ya kurushiana vitoa machozi ili kuweza kudhibiti hali upande wa maafisa wa usalama katika sehemu ile. Lakini kama unavyoona hivi sasa tukio hilo liliweza kurudi na likawa la amani na hatimaye kuweza kuwahubiria ama kuweza kuzungumza kumradhi na baadhi ya waathiriwa ambao wamekongamana katika ukumbi fulani pale ambapo sasa ndio makazi yao mapya wakisubiri kupata msaada zaidi. Vile vile mtazamaji, taarifa nzuri mapema hii leo ni kwamba mwendo wa saa 10 saa za alfajiri, mtoto mdogo wa miezi 6 ama 7 hivi aliweza kuokolewa na maafisa ambao walikuwa wakiendelea na shughuli za uokozi katika jumba lile ambalo liliporomoka. Kijana huyo ama mtoto huyo ambaye ni wa miezi 7 ambaye ni msichana alikimbizwa katika hospitali kuu ya Kenyatta mapema mwendo wa alfajiri ili kuweza kupata uangalizi wa madaktari, ambao kufikia alasiri hii ya leo tunaweza sema kwamba mzazi wake mmoja, ni babake msichana huyo, aliweza kujitokeza na kukabidhiwa mtoto huyo. Mtoto huyo alikuwa hajapata majeraha yoyote na alionekana tu kidogo kuwa mdhaifu wa mwili, hii labda ni kutokamana na upungufu wa maji mwilini, lakini alipokea matibabu na kupewa chakula. Na niliweza kuwasiliana na mmoja mwanahabari mwenzangu ambaye alikuwa akifuatilia taarifa hizo kutuelezea kwamba tayari mzazi wake aliweza kujitokeza na kukabidhiwa mtoto huyo. Vile vile shughuli hii inaendelea kwa sasa kama ulivyoelezewa, zaidi ya watu 23 kumradhi wameaga dunia, huku shughuli ya uokozi ikiendelea na kuna zaidi ya watu 60 ambao mpaka sasa hawajulikani waliko, lakini serikali kupitia lile shirika ambalo linalohusika na majanga linaendelea na shughuli ya kuwatafuta, huku shughuli za uokozi pia zikiendelea katika sehemu hiyo. Picha unazoziona mtazamaji hivi sasa ni za kutoka kwa eneo hilo la tukio ambako viongozi wa upinzani kama nilivyokuelezea mapema hii leo waliweza kufika sehemu hiyo na vile vile kulaani sana tukio hilo ambalo lilitokea kutokana na kujengwa katika sehemu ambayo isiyostahili baadhi ya nyumba katika mtaa huo wa Huruma. Kumbuka jana tuliweza kuwasiliana na baadhi ya wasimamizi katika ile halmashauri la ujenzi hapa nchini Kenya na kusema kwamba kuna zaidi ya majengo 50 katika 200 katika sehemu ile ya Huruma ambayo hayakustahili kujengwa. Hivyo basi tayari yamewekwa alama ya X, ishara tosha kwamba wenyeji wanatakana waanze kuhama na mapema na majengo hayo yaweze kubomolewa. Hii ndiyo hali halisi mtazamaji unayoipata katika sehemu hii ya vitongoji vya jiji la Nairobi, nyumba kujengwa kiholela, na vile vile kufikia leo asubuhi baadhi yao ya wasimamizi wakuu katika halmashauri hiyo pamoja na hata katika kaunti ya Nairobi tayari walikuwa washasimamishwa kazi kufuatia agizo ambalo limetolewa na serikali kutokamana na utoaji wa kiholela wa idhini ya ujenzi wa majengo kama haya. Maana marafiki wa familia moja katika kaunti ya Baringo wamepigwa na mshangao baada ya jamaa mmoja kumuua mke wake, mwanawe wa miaka 7 kisha kujiua mwenyewe. Inadaiwa kuwa maafisa hao mauaji hayo yaliyotokana na ugomvi kati ya Moses Keitani na mke wake, ugomvi ambao ulitokana na kuuzwa kwa ng'ombe wa maziwa. Ni Kwambua na ripoti zaidi.
Majonzi yameikumba familia moja katika kijiji cha Moringo, Eldama Ravine, katika mazishi ya jamaa mmoja, mkewe na mtoto wa miaka 7. Inadaiwa kuwa jamaa huyo Moses Keitani aliamka siku moja akampiga mkewe na chuma kisha kujichoma yeye na mwanawe.
Kwa hivyo jaribu kuitatua jambo hilo, usiwe.
Ni katika kisa hicho ambapo mfanyikazi wao alimchukua mwana wao wa pili na kutoweka. Mgogoro ulianza pale Moses Keitani alipouza ng'ombe wa maziwa aliyekuwa amenunuliwa na mkewe.
Wacha tukubali vile ilivyo.
Kitu moja tu mimi nataka niseme na iwe clear. Ile ripoti ya daktari ya postmortem haishikani na maneno ambayo iliandikwa hapa.
Jeneza la Bethuel Kitani lilikuwa katikati ya majeneza ya wazazi wake. Maswali mengi yaliwajaa majirani na marafiki wa familia hii, kwa nini mtoto asiye na hatia afe kwa ukatili huu?
Tunasema kwamba sababu mmeoana, wacha kifo iwatenganishe, na hatutaki kifo itenganishe sisi mapema.
Usiweke mpaka kesho, usiweke mpaka na ukisema kwamba nitakuja kuangalia baadaye, italeta shida.
Wote walizikwa sako kwa bako, huku kaburi la mwana wao likiwa katikati ya makaburi yao. Nicholas Wambua, KTN News.
Na mtazamaji, basi tunaendelea kukuarifu tuna kile kinachoendelea hivi sasa kwenye sehemu ya tukio la maporomoko ya nyumba katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi, na moja kwa moja na kupeleka sehemu hiyo ili tuweze kuangazia kile ambacho kinachoendelea. Naam, naarifiwa kwamba kidogo kuna matatizo ya kupokea picha hizo ambazo zinakuja kwa njia ya moja kwa moja hivi sasa. Labda tuelekee katika taarifa nyingine. Naam, naarifiwa turudi tena sehemu ya Huruma ili tupokee picha hizo kuona kile ambacho kinachoendelea hivi sasa.
Asante sana. Tuwe tuna utaratibu kabisa. Tunaona gari ya kwanza ya kambi yetu ya OP itakuja mbele. Hiyo gari ya OP kuja mbele. Hiyo gari yetu ya Lipta ya OP kuja mbele. Ndio wale wanafika kwa utaratibu kabisa. Unawaona kwa utaratibu. Magari songe mbele, magari songe mbele. Gari ya Mheshimiwa Raila ikuje. Askari wengine tunawahitaji pande hii. Very good. Hiyo gari ya Mheshimiwa Raila ikuje. Gari ya Raila Amolo Odinga, gari ya Moses Wetangula ziweze kukuja. Raila Amolo Odinga akuje, Kalonzo Musyoka akuje na Mheshimiwa Wetangula, magari zao ziweze kukuja. Thank you very much. Hizo magari zikuje polepole, taratibu kabisa.
Acha kukimbia. Pole pole. Wako hewani.
Hiyo gari kuja polepole. Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, wote wanakuja polepole. Wamama wanaotokea nje, kaa kando wewe, kaa kando na usonge pande hiyo. Asante sana waheshimiwa, waheshimiwa. Wasimameni hapa. Asante sana. Na hiyo gari yetu ya OP ambayo imekuwa Lipta, songa mbele na zote zitapita mbele, mpaka tuone vile mambo iko. Asante sana. Hiyo barabara ingine ifunguliwe. Asante sana, thank you very much. Kwa OP wetu, Ukiwa umebeba magari yote kuja mbele. All the testimony. All the testimony. Magari mbele, mbele, mbio, mbio. Hii gari yote wapi isonge mbele. Asante sana, thank you very much. Ile gari yote wapi? Ifunguliwe njia. Fungulia wapi? Ikuje. Na magari songe mbele. Hiyo gari ya wapi isonge mbele, na magari zote ziendelee kutembea. Magari zote ziendelee kutembea. Magari zote ziendelee kutembea. Basi Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka na Wetangula ndio wale wanafika kwa taratibu kabisa. Unawaona kwa taratibu. Magari songe mbele, magari songe mbele. Gari ya Mheshimiwa Raila ikuje. Askari wengine tunawahitaji upande hii. Very good. Hiyo gari ya Mheshimiwa Raila ikuje. Gari ya Raila Amolo Odinga, gari ya Moses Wetangula iweze kukuja. Raila Amolo Odinga akuje. Kamishna Wetangula, magari zao ziweze kukuja. Thank you very much. Hizo magari zikuje polepole, taratibu kabisa.
Acha kukimbia. Pole pole. Wako hewani.
Hiyo gari ikuje polepole. Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, wote wanakuja polepole. Wawili wawili wanaweza kaa nje. Kaa kando wewe, kaa kando na usonge pande hiyo. Asante sana waheshimiwa, waheshimiwa.
Naam, mtazamaji, huo ni msafara wa viongozi wakuu wa upinzani kutoka muungano wa CORD wakiongozwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na vile vile viongozi wengine ambao walikuwa wamewatembelea baadhi ya waathiriwa wa ule mkasa wa maporomoko ya nyumba katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi ili kuweza kuwafariji. Na kufikia hapa mtazamaji, basi hatuna la ziada baada ya kupokea taarifa hiyo kutoka kwa njia ya moja kwa moja kutoka mtaa wa Huruma. Ndiyo tunatamatisha taarifa za Leo Mashinani jioni ya leo. Kumbuka saa 1 kamili utapata taarifa za KTN Leo, na vile vile kwenye muda usiokuwa mrefu pia tajaribu kuangazia kile ambacho kinachojiri. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi nasema asante sana kwa kutazama. Kwa heri.